A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii katika siku hii ya leo, naomba mfahamu ya kwamba bado tupo katika ardhi ya Babati na tupo hapa kwa sababu maalumu ya jambo tukufu la kheri, jambo la Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu. Wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, basi fanya jitihada uende ukasubscribe, ili mradi uendelee kujifunza mengi ambayo yamekuwa yakifundishwa katika kipindi chetu insha Allah. Lakini pia kwa wale ambao wanatamani kuweza kuvipata vile vitabu ambavyo tumekuwa tukivitoa, basi vitabu vile bado vinaendelea kupatikana. Ni vitabu vyenye majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila jina na kazi yake pamoja na masharti yake na usomwaji wake. Walillahi alhamdu, vitabu vile vinapatikana. Sadaka yake ni shilingi 11,000. Basi unaweza ukaitoa na ukaweza kupata kitabu kile kupitia katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Sasa walillahi alhamdu, moja kwa moja tuende tukaendelee na maudhui yetu katika siku hii ya leo. Maudhui yetu katika siku hii ya leo ni kwenda kutazama maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ina maajabu makubwa sana, na lau watu wataijua thamani ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ukaijua thamani yake, basi hutokaa uende kwa washirikina kwenda kushughulikiwa, ukaambiwa tuletee kuku aliyefiwa na shangazi yake, tuletee bata mwenye matege, tuletee mkaa wa mgomba, kwenda kuletewa shida zisizokuwa na maana, ili mradi tu uweze kutoa mapesa mengi pasipokuwa na hesabu zozote. Walillahi alhamdu, leo tunakupa siri ya kisomo cha Bismillahir Rahmanir Rahim, kikufai wewe, kikakufae wewe pamoja ndugu zako na jamaa zako, uweze pia nawe kutoa darsa na somo hili kwa wenzako, ili mradi kwa ajili ya kutengenezea sisi ambao tumekuletea somo hili tuweze kupata thawabu inshallah. Katika muda huu wa sasa, moja kwa moja tuweze kuizungumzia hii Bismillahi Arrahman Arrahim. Hebu kwanza tuende tukaifahamu nini hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo mwanzo wa kila jambo kwa Waislamu wanapokuwa wanaanza. Hata katika Qur'ani, kila sura juu yake ukifungua mashafu utakuta unaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha ndo unaanza kusoma sura inayokuja. Hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim ni mwanzo wa mambo yote ya Kiislamu. Na kadhalika hii Bismillahir Rahmanir Rahim imewekwa kuwa ndiyo ya kuanzia kwa sababu ina maajabu makubwa na ina siri kubwa, na ndio maana hata unapokula unaambiwa uanze na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kinatubeba katika kuturahisishia kula kwetu vizuri, tuwe na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nayo si nyingine ni hii Bismillahi Arrahmani Arrahim. Ndiyo mwanzo wa kila tunachotakiwa kukifanya, lazima tuanze na Bismillahi Rrahmani Rrahim. Sasa hii Bismillahi Rrahmani Rrahim kwa jinsi ilivyowekwa kuwa ni mwanzo wa kila kitu tunachokifanya, basi tufahamu kwamba ina siri, ndiyo maana imewekwa kuwa mwanzo wa kila kitu, Bismillahi Arrahmani Arrahim. Ndio maana ukisoma katika kisa, miongoni mwa visa vilivyotokea katika zama za nyuma zilizopita, kuna shekhe mmoja, yeye alikuwa anatoa darsa msikitini. Basi akapita mvuvi mmoja ambaye yule mvuvi alikuwa ametoka zake kuvua samaki, anavua kwa shida sana. Lakini mvuvi yule akawa amesikia tu wakati anapita darasani pale, amesikia pale dirishani, katika dirisha la msikiti, shekhe anasema miongoni mwa darasa lake kwamba yoyote atakayekwenda baharini akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, basi mtu huyu anaweza kutembea juu ya bahari bila ya kuzama, kwa lile tamko lake la Bismillahir Rahmanir Rahim. Yule bwana akawa na yakini, akaichukua lile neno akalifanyia kazi, na kulifanyia kazi kwa kuliamini, kwa sababu limetoka kwa shekhe, na kinatoka kwa shekhe, kinachotoka kwa shekhe bila ya shaka kinatoka kwa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana alichokifanya, akalichukua lile neno, kwa sababu alikuwa ni mvuvi. Siku hiyo amefika akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa kuamini na yakini mbele ya Allah kwamba hili ukisema hivi unaingia katika maji na unatembea bila ya kuzama. Basi yule bwana baada ya kutamka lile neno Bismillahir Rahmanir Rahim, akaingia katika maji, akawa juu ya maji anatembea, akaenda akatega nyavu zake popote pale alipopataka, huku ametamka lile neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Na siku hiyo akapata samaki wengi sana, tena wa kutosha sana, kwa sababu ya lile tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim. Akafanya hivyo mara tatu, akaona neno hili linamsaidia sana, ikawa ni maajabu. Mwisho wa siku, kwa sababu neno lile amelipata kutoka kwa shekhe, imamu, kiongozi, yule bwana alichokifanya akawa kila siku anapeleka sadaka ya samaki mmoja mkubwa kwa shekhe. Kila siku anampelekea shekhe samaki. Lakini shekhe anashindwa kuelewa, huyu bwana ananiletea samaki kwa sababu gani? Ndiyo, mimi ni shekhe na watu wengi wanapenda kuniletea sadaka kila mara, wengine uniletea mchele, uniletea unga na kadha wa kadha, tende na kadhalika. Lakini huyu bwana yeye kila siku ananiletea samaki ambaye ni mkubwa, anajitosheleza kula siku nzima, ikiwezekana mpaka na kesho, kila siku analeta samaki. Huyu bwana alichoamua, siku moja shekhe akaamua kumuuliza, akamwambia, shekhe, sasa hivi imekuwa sasa miezi na katika, kila siku unaniletea samaki, hivi nini sababu ya kuniletea samaki? Yaani unafaidika na nini kila siku unaponiletea samaki? Maana shekhe akaona pengine huwa akiniletea hii samaki labda kuna kheri anaipata na kuna kitu anachokipata, ndio maana haachi kuniletea samaki. Basi yule bwana akamwambia shekhe, kuna siku nilipita hapa katika darasa lako nikakusikia unasema mwenye kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim basi ana uwezo wa kuweza kupita baharini kwa kukanyaga juu bila ya kuzama, na akafanya mambo yake yote kwa kutumia ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Ehe, kwa hiyo mimi nilichukua lile somo nikalitumia nikalifanyia kazi, na mpaka leo mimi ninavua samaki kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim, na sizami, navua vizuri kabisa iweze ipasavyo. Basi yule shekhe alichokifanya ni kwamba akaamua na yeye aitumie Bismillahir Rahmanir Rahim katika kwenda kuvua samaki. Akaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim, naye akasema ngoja nifanye majaribio. Shekhe akaona nami ngoja nifanye majaribio, nifanye test nione.
Huyu bwana anavua samaki kwa bismillahi rahmani rahim, hivi pengine na mimi ninaweza nikafanikiwa. Maana shekhe alilisema lile neno, lakini yeye sasa naye akaamua kufanya majaribio, akaona hebu ngoja nijaribishe kama kweli hii bismillahi rahmani rahim itanisaidia. Alipofika pale katika bahari, wakati anataka kuingia, basi shekhe akawa lakini haamini amini, hivi nisije nikatumbukia katika haya maji, bismillahi rahmani rahim itanitembeza kweli katika maji? Haamini, akasema bismillahi rahmani rahim, kisha akaingia katika yale maji. Alipoingia katika yale maji, shekhe na kanzu yake na joo lake na kilemba chake na kofia yake akatumbukia ndani ya maji, akaanza kutapatapa, anahangaika sasa hali ya kutoka. Shekhe akatoka, akamshika yule bwana akamwambia, mbona mimi nimetumbukia katika maji, sijatembea katika maji? Akaambia, hata mimi nakushangaa kwa sababu wewe ndio umeitoa hii elimu na mimi ninashangaa kwa nini hautembei juu ya maji. Sasa hebu tazama mimi ninapotembea juu ya maji. Yule mvuvi akasema bismillahir rahmanir rahim, akaingia katika maji na akaendelea kusurvive katika maji. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba shekhe alisema bismillahir rahmanir rahim bila kuwa na kuiamini, japokuwa ilmu kaifundisha yeye, lakini yeye mwenyewe imani nayo alikuwa hana. Ndio maana tunaambiwa tunapofanya jambo lolote la kheri, basi mtegemee Mungu, alafu uwe na imani na useme kabisa, hichi ninachokifanya ndicho na kitafanya hii kazi ninachokifanya. Wallahi hauwezi ukadhurika na ukapata madhara ukiamini bismillahir rahmanir rahim. Sasa bismillahir rahmanir rahim ina maajabu makubwa, tena ni mazito. Lakini hii bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu ndiyo mwanzo wa kila kitu tunachotakiwa kukifanya. Bismillahir rahmanir rahim. Ndiyo maana hii bismillahir rahmanir rahim hata Mwenyezi Mungu ameieleza sana katika Qur'an. Sura moja tu peke yake imeanza bila bismillahir rahmanir rahim, ni surati Tauba, lakini bismillah yake imerudishwa katika aya inayosema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sura moja ambayo imeificha bismillahi mwanzo, lakini imekuja kuitaja bismillahir rahmanir rahim katikati ya sura hii. Sasa bismillahir rahmanir rahim ni kianzio cha ajabu sana. Ndani ya bismillahir rahmanir rahim kuna majina matatu takriban. Kuna majina matatu ambapo ndani ya bismillahir rahmanir rahim tunalipata Allah ambaye ni bismillah, alafu tunalipata Ar-Rahman, alafu tunalipata Ar-Rahim. Haya ni majina matatu ya Mungu ambayo yanapatikana katika bismillahir rahmanir rahim. Baadhi ya ulamaa wakasema kwamba hii Ar-Rahmani na Ar-Rahim ni majina ambayo yanashabihiana shabihiana, kazi zake zinaendea kufanana fanana, hata mfumo wake unafanana fanana na jinsi yalivyo yanafanana fanana na shughuli zake zinaendana endana, japo zimepishana kiasi fulani. Na hii Ar-Rahim asilimia kubwa imefungwa katika Ar-Rahman. Ar-Rahim imefungamanishwa katika Ar-Rahman au imevizwa na Ar-Rahman. Kwa hiyo ukitaja neno Ar-Rahmani inakuwa ni sawa sawa na umetaja Ar-Rahim, kwa sababu Ar-Rahmani linakula mpaka katika Ar-Rahim. Na ndio maana hapa katika Bismillahir Rahmanir Rahim ni majina matatu, lakini ukiyafanyia bahthi kwa uchunguzi mkubwa yanakuwa ni sawa sawa na majina mawili, ambapo jina Ar-Rahim lenyewe limezaliwa na jina la Ar-Rahman. Na hata Mungu anatambua hivyo, na ndio maana hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema qul ud'u Allaha aw ud'u Ar-Rahman, qul ud'u Allaha aw ud'u Ar-Rahman, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Ar-Rahman, kwa jina la Allah au kwa jina la Ar-Rahman. Hajalitaja Ar-Rahim. Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman.
Muombe Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Rahman, na majina yote haya yanaweza kufanya kazi moja. Kiukweli ni kwamba majina haya yana siri moja mujarab sana, yana siri kubwa sana. Jina la Arrahmani, jina la Allah na ikiwezekana jina la Arrahim, lakini ni majina ambayo yamefungamanishwa katika tamko la Bismillahi Arrahmani Arrahim. Sasa faida yake kwa ujumla ya Bismillahi Arrahmani Arrahim ni kama ifuatayo. Kwa yoyote yule ambaye atakayetamani na atakayependa kuisoma hii Bismillahi Arrahmani Arrahim, basi mtu huyu ashikamane na kisomo hichi. Na yoyote ambaye anataka kulala, yule mtu ambaye anataka kulala, basi unakwenda kulala, jitahidi sana unapolala, unapoenda kuingia kulala, basi ndani ya kulala wakati mwingine kuna mashaitani, kuna viumbe wabaya wanaweza akakuletea athari. Basi ulalapo, ili usiingiwe na mashaitani au kuingiwa na wezi au majambazi au kuhofia kufa vifo vya ghafla. Mtu unaweza ukalala ukakutwa umekufa. Juzi mimi bado nipo katika ardhi ya hapa Manyara, Babati, tulipata kusikia kuna mtu alikuwa amelala katika nyumba za wageni, yuko peke yake. Basi alikuwa anasikiliza headphone za masikioni, amekutwa amekufa katika nyumba ya wageni, yani lodge, akiwa amechomeka headphone zake za masikioni. Lakini pia watu wengi hufa vifo vya ghafla, mtu tu kalala usiku, asubuhi anaamka akiwa hayuko hai. Haya yote yamekuwa yakitokea mara kwa mara mambo haya. Sasa kuepusha vifo vya ghafla au kuepusha kuingiliwa na majambazi usiku nyumbani kwako, au kuepusha kuingiwa na wezi wakakuibia usiku nyumbani kwako, kinachotakiwa kukifanya, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Soma mara 21, alafu kisha mswalie Mtume mara 11, yani kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim mara 11. Wakati umesema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Mswalie Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim mara 11. Baada ya hapo usiongee na mtu yoyote. Baada ya kuwa umekwisha maliza kisomo hichi, jifunike shuka, lala. Maana yake fanya kwanza mambo yako yote, ukishamaliza soma Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu lala zako. Hapo utakuwa umejinusuru na kuingiwa na wezi, majambazi, wachawi, viumbe wabaya na kila hali ya ubaya. Huwezi ukaibiwa wala huwezi kufanyiwa ubaya wowote mpaka utakapoamka asubuhi. Hayo ni katika maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, na wengi wameyafanya haya na wamepata kusaidika. Naomba na wewe lifanye hili, alafu njoo comment, alafu utatuambia nini ambacho umekiona. Kama kweli unaibiwa sana usiku, unafatwa na majambazi, unafatwa na wachawi, unafatwa na mabalaa mbalimbali, hebu soma hii ndani hata ya siku 3, alafu njoo uweze kuweka comment hapa useme ni kweli umesaidika ama haujasaidika. Tunaamini kwamba wengi wamesema wamesaidiwa, na ninaamini na wewe pia utaleta majibu yaliyokuwa mazuri, msaada juu ya kisomo cha Bismillahi Arrahmani Arrahim. Jambo lingine la pili, ikiwa ufahamu wako ni mdogo, wapo watu wanasoma ilmu za masuala mbalimbali ya kisayansi ya mambo mengi, ilmu za dini, kuhifadhi Qur'ani na mambo kadha wa kadha, watu wanasoma sana, lakini ufahamu unakuwa ni mdogo. Mtu anashindwa kuelewa, anashindwa kufaulu, anakuwa anafelifeli, japo anajitahidi kusoma kwa udi na uvumba, anapambana kweli kweli, halali usiku anasoma, lakini ufahamu wake bado unakuwa ni mdogo tu. Sasa mtu huyu anatakiwa akithirishe katika kufanya kinachokuja au kinachojiri. Huyu mtu ikiwa ni mtu mzima ama mtoto anayesoma, basi kinachotakiwa ni kwamba inatakiwa hata kwa yule mtu pia ambaye anasahau sahau sana, basi utakachokifanya utachukua glasi ya maji Glasi ya maji, kisha utaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, kisha utaipuliza ile glasi ya maji, na baada ya hapo maji yale utakunywa pamoja na kujipaka mwili mzima. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Utasoma leo, utakunywa, alafu utabakisha kidogo, utajipaka mwili mzima. Na kesho utafanya hivyo hivyo mara 786 na utajipaka mwili mzima. Na kesho kutwa utafanya hivyo hivyo kwa muda wa takriban siku 7 mfululizo. Basi utayaona maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Wengi wameyafanya haya na wameona maajabu yao. Wallahi, kama we kichwa chako kilikuwa ni kigumu kiasi gani, basi ninakuhakikishia utakwenda kuwa chochote unachokisikia hakikutoki katika kichwa chako, kinaganda. Chochote unachojifunza hakitoki katika kichwa chako. Hata unapopita barabarani ukasikia nyimbo nyimbo, utajikuta ile nyimbo haitaki kutoka, imeng'ang'ania katika kichwa. Utatisha kama njaa. Utakuwa msomi mzuri kwa sababu unachokisoma hakitoki na kinaingia bila ubishi. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya kisomo cha Bismillahir Rahmanir Rahim katika kwenda kukujengea ufahamu mzuri katika kichwa chako na katika ubongo wako. Hiyo ni moja ya maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia jambo lingine la tatu, ikiwa wewe uko na mkeo, unaye mke ama wewe unaye mume, alafu mumeo hakuthamini, hakujali, hakuheshimu, au mkeo hakuthamini, hakujali, hakuheshimu, mumeo au mkeo anakuchiti, anachepuka, anaweza akawa ni sababu ya kukuletea maradhi yasiyoeleweka. Sasa nini cha kufanya? Wala usipate tabu, ustaabike sana. Itumie Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaitumia mara ngapi? Isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara hiyo hiyo, mara 786 katika maji, glasi ya maji, kisha mpe mkeo anywe au mpe mumeo anywe. Basi biidhnillahi alkarim, heshima itarudi, heshima itaongezeka na hataweza kukudharau na atakupenda mpaka utastaajabu na utashangaa mapenzi yatakayopatikana hapo. Kama ni mumeo utashangaa mapenzi yatakayokuja, kama ni mkeo utashangaa mapenzi yatakayokuja. Mapenzi yatakuwa ni ya hali ya juu sana, utastaajabu, lakini si chochote bali ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Wapo baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, labda mke wake ni mbishi, nikimwambia kunywa ya maji anaweza akasema namloga, au mume wake anaweza akasema namloga. Maana haijazoeleka baadhi ya familia kunywa maji kivipi? Lini? Tangu lini umeanza kunipa maji na kuniambia kunywa? Mbona desturi hii haikuwepo? Maana yake inaweza ikawa ni tatizo, na mke akafikiri unamfanyia ubaya au mume akafikiri unamfanyia ubaya. Si vibaya kuweza kulifanya hili bila yeye kujua. Unachukua maji unamchanganyia na maji yake ya kunywa, anakunywa, au unampikia katika chai. Chukua yale maji yasomee vizuri, alafu kisha maji yale yale ukishamaliza kuyasoma yasomee dua, yabandike katika sufuria, weka majani yako na viungo vyako, pika chai. Hiyo chai hata ukinywa wewe, akinywa na mwingine na mwingine, wala haina shida. Lakini akinywa yule mkusudiwa, akishakunywa tu ile chai, khalas, jambo limekwisha. Mambo yanakuwa safi barabara, mapenzi yanarudi vizuri, mahaba yanarudi, na mambo yanakwenda kuwa safi na salama. Hiyo ni maajabu ya bismillah. Wallahi nakuhakikishia utaona maajabu, na ipo siku utakuja kuweka comment, utaleta shukurani katika vipindi vyetu insha Allah biidhnillahi alkarim. Japo tunasema kwamba tunarekodia vifaa hafifu, kama unavyoona video zetu zinakuwa hafifu sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kaa na kamera anaweza kutupatia, basi inshallah hilo jambo akilifanya tutamfanzia dua sana, kwa sababu atakuwa amesaidia kuweza kufika mbali, klipu zetu ziweze kuwa quality zenye kusikika vizuri na kuweza kufanya vizuri inshallah. Kufikia hapo niseme kwamba maudhui yetu katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tutakuwa tumefikia mwisho kwa muda huu wa sasa.
Na inshallah hichi ni kipindi cha part 1, episodi namba 1. Inshallah episodi namba 2 itafuata katika hii hii bismillahi, tutakwenda namba 2, na kama tutakuwa hatujamaliza dakika zimefika, tutakwenda mpaka namba 3. Inshallah turidhike na hii namba 1, na kesho tutakuja kuendelea na kipindi chetu hichi hichi cha kuifafanua Bismillahir Rahmanir Rahim namba 2, na vile vile ikiwezekana kumalizia katika sehemu ya namba 2 ama kwenda mpaka namba 3 kama itakuwa bado ni ndefu na muda bado unatubana. Inshallah kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustaz Muhammad Kundian al-Maruf Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na kuomba ndugu yangu usiache kusubscribe ili ujifunze mambo mengi kupitia katika chaneli yetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.